Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Juni 30 mwaka 2023, na kukuletea kipindi hichi upande wa elimu ya mpiga kura utakuwa naye Loshiru Saningo, na mimi ni Mroki Mroki nikukaribisha, karibu.
Asante sana. Leo katika elimu ya mpiga kura tutakwenda kuzungumzia juu ya kuweka pingamizi dhidi ya uteuzi wa mgombea udiwani na nani anayepaswa kuweka pingamizi. Mgombea aliyeteuliwa anaweza kuwekewa pingamizi ikiwa hakutaja gharama na vyanzo vya fedha atakavyotumia katika uchaguzi. Lakini jambo lingine, anaweza kuwekewa pingamizi kama hajatoa tamko la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020. Jambo la tatu, kama hajarudisha fomu kwa mujibu wa sheria. Lakini jambo la nne, kama ametenda vitendo ambavyo vimekatazwa na sheria ya gharama ya uchaguzi sura ya 278, na pingamizi hili linaweza kuwekwa na msajili wa vyama vya siasa tu. Lakini tufahamu sasa nani anaruhusiwa kuweka pingamizi. Kwanza, mgombea yoyote wa kiti cha udiwani katika kata husika anaruhusiwa kuweka pingamizi. Lakini wa pili ni msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Watatu ni msajili wa vyama vya siasa. Asanteni.
Moja kwa moja mkononi ninalo gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa wanaandika Samia tuendelee kuwa wamoja, ateua bosi NEC ukaguzi wa ndani. Ndio jana katika uteuzi aliofanya Mheshimiwa Rais ameteua wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo mmojawapo ni makamu mwenyekiti wa tume hiyo ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini habari nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hili la Habari Leo ni Majaliwa ataka mjadala wa bandari usiligawe taifa. Ni habari zilizoandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti hilo la Habari Leo. Lakini upande wa michezo, Habari Leo wanaandika Tanzania ya paa viwango ubora FIFA, beki raia wa Cameroon gumzo Simba. Haya ni habari hizo katika gazeti la Habari Leo. Tukiingia gazeti Uhuru, gazeti Uhuru habari kubwa wanasema Rais Dr. Samia ahimiza umoja, fursa zaidi Waislamu Zanzibar kwenda hija. Ni habari hizo katika gazeti la Uhuru. Upande wa michezo gazeti Uhuru wao habari kubwa wanasema Jonas Mkude ataja dau lake Yanga. Haya ni kiungo huyo Jonas Mkude aliyetimkia Jangwani. Kidunda Mukadi kazi ipo leo. Ni katika vitasa hivyo ngumi hizo. Bangala ashusha presha mashabiki. Ni habari katika gazeti la Uhuru. Lakini tukienda gazeti Nipashe, wao habari kubwa wanasema BAKWATA na Bandari wasikilizeni, wapeni majibu wananchi. Waziri mkuu atoa msimamo wa serikali. Ni habari hizo katika gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine anasema Samia Mwinyi wasitiza amani kutogawanyika. Ni habari katika gazeti hilo la Nipashe. Lakini habari kubwa, habari picha hapa ikionyesha waumini wa dini ya Kiislamu wakiswali jana katika sherehe hizo za Eid el-Adha wakiswali hapo. Upande wa michezo gazeti Nipashe wao wanasema Yanga yakana kufungiwa usajili. Uongozi wasema haujapokea taarifa hiyo zaidi ya kutakiwa kumlipa kocha wao wa zamani, wawatoa hofu mashabiki. Simba yamng'ang'ania Chefarud Malone. Haya ni habari katika gazeti hilo la Nipashe. Lakini gazeti Mwananchi wanasema salamu za sikukuu, amani, umoja vya tawala Idi, mkataba wa bandari ulivyo wagawa vigogo. Ni habari katika gazeti hilo la Mwananchi. Upande wa gazeti Mwana Sports ambalo linaandika habari maalum kwa ajili ya michezo na burudani, wao wanasema usajili Simba mpya ya mtikisa Gamondi, awapigia mastaa Yanga, awapa wiki mbili. Kuna mahali kuna tatizo. Ni habari hizo zimeandikwa gazeti la Mwana Sports, lakini ikiwekwa na picha ya Jonas Mkude pale. Basi ndio tumehitimisha na mapitio ya magazeti namna hiyo. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya udondozi wa habari za magazetini, lakini pia kwa kile kipengele cha elimu ya mpiga kura ambacho leo tumeendelea kukujuza kuhusiana na masuala mbalimbali ya Uteuzi wa madiwani, mapingamizi na mambo mengine ambayo kama tunavyojua Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza uchaguzi katika kata 14 za Tanzania bara, na leo ndio ile siku ya uteuzi, siku ya kilele cha wale wote wenye nia ya kuchukua fomu kugombea uongozi wa udiwani katika kata zao hizo. Basi leo ndio kilele, na ikifika saa 10 kamili jioni tutaambiwa sasa nani na nani wamepitishwa kugombea udiwani katika kata zetu, na kesho kampeni zitaanza za uchaguzi, na ikifika Julai 13 basi wananchi wote watajitokeza kupiga kura kuchagua madiwani wao katika kata hizo 14. Basi kwa upande wa elimu ya mpiga kura ulikuwa naye Loshiru Saningo, mimi ni Mroki Mroki nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa heri.